Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Wakazi wa Mombasa wajitokeza kwa wingi katika bustani ya Mama Ngina kwenye hafla ya kuapishwa kwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na naibu wake Francis Thoya. Sherehe hiyo imehudhuriwa na mamia ya watu kutoka sehemu mbalimbali za kaunti ya Mombasa na baadhi ya viongozi wakiwemo wabunge, maseneta, wawakilishi wa wanawake na wawakilishi wadi. Kisha ilifika wakati wa viongozi kutoa pongezi zao kwa gavana na naibu wake. Wamepongeza kwa kuwamiminia sifa wawili hao, wakiwataja kama wachapakazi wenye moyo wa kusaidia. Vile vile wameonyesha matumaini yao kwa serikali ijayo kuleta maendeleo zaidi.
Leo hii mimi napeana kigongo ama kijiti kwa ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir, na imani kwamba utaendeleza na kuleta hata bora kuliko yale ambayo tumefanya sisi. Mimi nakuombea Mungu. Mungu akupatie hekima, akupe busara, akupe uwezo, akupe ujasiri, usimamie watu wa Mombasa kwa hali na amani.
They will give you more and better services starting on the foundation laid by His Excellency the former governor.
Pongezi watu wa Pwani, watu wa Mombasa kwa kupata gavana ambaye ni mkakamavu. Alitia fora wakati alikuwa chairman wa Public Investment Committee kwa upande wa upinzani.
Kwa upande wake Francis Thoya, naibu gavana, amemtaja Sharif Nassir kama kiongozi bora na kumhakikishia ushirikiano naye, huku akiwaonya wafanyikazi wa kaunti kuasi tabia za kuchukua hongo.
Kwa niaba ya watu wa Mombasa, tutashikana mkono pamoja, tufanye kazi pamoja pasipokuwa na tofauti zozote. Wafanyaji kazi wa Mombasa, Magufuli is back. Wale ndugu zetu wa ile department ya inspectorate ndo naanza sasa. Watu wa Mombasa wamelalamika sana wakati tukikampeni, wakisema kwamba wananyanyaswa sana na wafanyaji kazi wetu wa inspectorate. Tabia ya kwenda kuhangaisha wanabiashara mnataka pesa imekwisha leo.
Aidha, Gavana Sharif Nassir amesisitiza atafanyia kazi wakazi wa Mombasa bila upendeleo wowote ili kuboresha maisha yao.
During the electioneering period, I spoke extensively about the Mombasa Mwanzo Mpya, which has been about inclusivity and bringing people together. Today, I make the public commitment that my government will reflect the face of Kenya. There shall be no discrimination, and I will always endeavor to uphold my oath without fear or favor for the benefit of the people of Mombasa. Truly, 001. May God bless Mombasa. May God bless Kenya.
Kakaisa, Runinga ya Al Shifaa.